Wakazi wa Ilkimirisho katika kaunti ya Narok wanakumbatia mbinu za kisasa za kilimo zinazohimili mabadiliko ya tabia nchi pamoja na matumizi ya kawi safi ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Eneo hilo ambalo hapo awali lilijulikana kama mojawapo ya maeneo ya nyanda za juu yenye uzalishaji mkubwa wa kilimo nchini, sasa linashuhudia mabadiliko yasiyotabirika ya hali ya hewa, hali inayowalazimu wakulima kubadili mbinu zao za kujipatia mapato. Aaron Marie alitembelea eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo. Tazama.
Kwa miongo kadhaa, eneo la Ilkimirisho, ambapo hapo awali ilijulikana kama White Highlands katika kaunti ya Narok, lilifurahia hali ya hewa ya baridi pamoja na mvua ya kutegemewa zilizowezesha kilimo kikubwa cha mahindi.
Our normal way of life, we used to have herds, we used to herd cows. Now we don't do that anymore. We have a few cows in our villages. Now we have big farming.
Lakini mabadiliko ya hali ya hewa yamebadili hali hiyo hatua kwa hatua.
A short time of about 3 to 4 months for the farmers to take to the farm, to take to the market.
Viazi mviringo na mbaazi sasa inazidi kuwa mazao mbadala yanayopendelewa.
Is the most crop the farmers here prefer.
Afisa mkuu wa shirika la Green Space Thomas Hudson amesema kuwa jamii ni sharti zisaidie na suluhu halisi zitakazowasaidia kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi huku zikilinda mazingira.
What is coming out clear, much as we are experiencing climate change, so are the needs of the communities changing. And one thing that is coming out strongly from this session, interaction, and moment of learning is that nutrition can never be ignored.
Mbali na kilimo, upatikanaji wa umeme bado ni changamoto kubwa katika sehemu nyingi za Ilkimirisho. Familia nyingi bado hazijaunganishwa umeme, hali inayopunguza fursa za ukuaji wa kiuchumi na upatikanaji wa huduma muhimu.
Good farming so that we may get enough food in our homes, so that whenever our children come to school, they come when they are healthy. And when they are healthy, when they have good food, enough food at home, we can be able to educate them and they can catch up well.
Mpango huo pia unalenga kupunguza utegemezi wa kuni, hatua itakayosaidia kuhifadhi misitu pamoja na kupunguza uzalishaji wa hewa ya ukaa.
Smart agriculture must be given a critical priority in our planning. Besides, energy forms a cornerstone in developing the critical segments that touches the community, that revolves around community needs.
Wanajamii, wazee, wanawake, vijana na wadau wa eneo hilo walikutana kujadili changamoto kuu za mazingira na maendeleo zinazokabili eneo hilo pamoja na kubuni suluhisho zinazoongozwa na jamii yenyewe.
To have a good environment that will secure the food security and will also secure the livelihood of the adults who are illiterate.
Nikiripotia KBC Channel 1 kutoka maeneo ya Ilkimirisho, kaunti ya Narok, mie ni Aaron Marie.